Mbona mimi sielewi ndugu zangu, tumepiga kazi kitambo sana, alafu hela zenyewe hazieleweki. Hamna shamtingia karata washikaji.
Bora mshikaji wangu, askari wangu nawasikia nikupangi sasa. Mimi mwenyewe sielewi hapa. Na mshikaji mwenyewe mpaka sasa hivi bado hajatokea mida hii.
Sasa tunaishije mpaka dakika hii? Mimi sielewi. Au jamaa mshachukua hela washikaji?
Ukinilaumu mimi kiongozi, unanilaumu mimi vibaya.
Mimi sielewi wanangu. Maisha yenyewe unayaonaje hapa mwanangu, hata sigara hatuna mpaka dakika hii.
Hapa kuna
Ah, mwanangu sana.
Poa vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Unyama mwingi.
Unyama.
Naona mmechili tu hapa maskani, hamuelewi wala nini.
Hakika mwenyewe.
Oya washikaji. Ile deal niliyowaambia siku ile. Mshikaji nimempigia simu anakuja sasa hivi hapa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nimekuja hapa ili tuweze kumsubiri afike hapa ili tuzungumze.
Na maana askari wangu yani unatubana. Unatukalisha tu hapa juani yani. Kimtindo tu yani tumetulia yani tumsikilizie mshikaji mpaka sasa hivi ndo unatokea. Afu tena baada uje na bosi unakuja wewe tu.
Yaani dada nikwambie, mdogo wako hapa, yani kutembea hata mtaani naona aibu. Mtaa juu kuna dewa 2000. Hapa nilipo sinawaza hata nitailipaje. Hela ya sabuni sina, hela ya mafuta sina shoga yangu. Nimefanya kupauka. Yaani maisha ni magumu dadangu, maisha bila kazi. Sijui kwako labda naona ni mazuri kidogo.
Yaani ninavyokuambia mimi mdogo wangu hata mafuta ya 500 sina. Na hali hapo unavyoiona hivi, ngoja kwanza nikuulize. Hivi wewe kaka unamuelewa kweli?
Cha pombe. Hey, mwenzi hata simuelewi kakaangu. Anatutia aibu mtaani. Kila tunapotembea sisi tunanyoshewa vidole. Akienda kilabuni asubuhi saa 12 kurudi saa 4 usiku saa 6. Mwenzangu hata sielewi.
Yaani hapa cha kufanya mimi leo nitamchana ukweli. Yaani akitoka tu mimi kaka leo mimi nitamchana ukweli. Yaani ukimya. Oh. Mimi ngoja niendelee kumsuka tumsubiri atoke.
Oh, sijali, nitamalizana nayo.
Ka dada, kwa nini unamsema kakaangu? Je, akitoka je? Akiwasikia?
We nawe kaka kwa kaka gani? Na wewe unatamba mtaani una kaka. Una kaka una mkaka.
Kwanza nataka kuzingua na sasa hivi kukusuka, umesikia? Oh, unijui. Yaani nasubiri tumbo natoka. Mimi haya maisha nimechoka.
Hata mwenyewe nimechoka, sio kidogo. Manake sio kwa kuzalishwa huko tunakozalishwa kwa mtaani.
Oh.
Kila mtu kidole anatunyoshia sisi.
Ah, maisha gani kwenye kaka na sisi tuna kina kaka.
Yeah. Ndio nini sasa? Poa mshikaji unamuelewa?
Nazingua washikaji. Zingua tena sio kidogo yani. Siku kadhaa hatuna kitu mfukoni hapa.
Oya. Inatakiwa mniamini basi. Mimi ndo nimeleta dili. Kwa hiyo natakiwa mniamini.
Sio poa washikaji jamani. Angalia mwanangu, sisi tukazinguana. Siku kibao hapa hatuna hela watu hapa.
Mimi nacheza jokeri.
Hata sigara zenyewe issue kupatikanika hapa.
Nacheza jokeri wewe.
Jamani, tukazinguana mwanangu, si wenyewe kwa wenyewe.
Basi hamna noma. Hebu tutulie basi hapa tumsubirie. Ndani ya dakika 2 anafika hapa basi. Hapo mambo yanakuwa fresh au sio wanangu?
Oya. Nampa dakika hizo. Unamuelewa mshikaji huyu? Baridi.
Tulie. Oya.
Baridi. Mimi naondoka. Na kwenda zangu huko. Unanisikia?
Sawa, tumekusikia, lakini kaka samahani kwanza. Kaka yetu, kila siku unapoondoka wewe hapa nyumbani, kuondoka saa 12 kurudi saa 6 za usiku, kuondoka saa 12 kurudi saa 6 za usiku. Hujui familia yako inakula nini, hujui tumelalaje, hujui tumeamkaje. Hata salamu kwetu imekuwa ni ngumu kaka yetu, hata kutujulia hali asubuhi ukiamka huwa ni huyo. Eh?
Sisikii unasemaje?
Unatuzalilisha mtaani, kila tunapotembea tunanyoshewa vidole. Yule ndo kakao cha pombe. Kaka yetu unatuzalilisha, unaanguka kwenye mifereji mara hivi mara hivi kaka. Hayo sio maisha. Unatumiza sisi wadogo zako, unatujengea picha gani mtaani?
Hivi wewe unamsikiliza huyu na wewe unamsupport huyu anachokisema?
Lakini kaka, hivi kaka unavyoondoka saa hizi kurudi saa 6 ya usiku, unatujengea nini sisi wadogo zako? Au unatuwekea mazingira gani? Eh? Tambua sisi ni wadogo zako. Na sisi tunakutegemea wewe. Ni.
Ah.
Eh?
Hebu sikia kwanza. Unajua mimi nawapenda sana. Kiujumla nawapenda sana.
Lakini dharau mnazoniletea, unajua hivi nimewaaga kwamba mimi naondoka kidogo, natoka. Umeona? Mimi ninachowaambia inatakiwa mkisikilize kama mimi kama kaka yenu. Nyinyi wadogo zangu nyinyi.
Sawa kaka, tunakusikiliza. Unatuachia maagizo ya kupika. Hatuna mahindi, hatuna chochote humu ndani, unaacha maagizo ya kupika.
Nenda ngoja.
Tunapika nini sisi?
Nenda kwa nani? Pale nimeacha 2000 jana. Jana nimeacha 2000 pale dukani. Lakini nje na hayo pale ndani kuna mboga pale. Nyinyi mlikuwa hamjaiona. Kuna mboga iko pale. Kuja nayo jana jioni. Sema nilikuwa nimezima, lakini mpike jamani. Mmesikia wadogo zangu? Nawapenda sana.
Ah, vipi? Kijana. Mbaya. Ndio, vipi kijana wangu yani?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa najua.
Mnyama mwingi.
Za siku mbili tatu kijana.
Fresh mwanangu.
Ah, sema simu nyingi nasikia sikia hapa ni simu ujumbe mwingi unaingia hapa. Nini shida kijana wangu? Hebu niambie.
Usione nilikuwa nakupigia sana simu. Kwa mwanangu umetupa kazi tufanye. Kazi tumeifanya. Malipo yetu mbona hautupi? Kwa nini?
Unajua nini kijana wangu yani? Kwenye harakati zangu za kuweka mipango sawa ya pesa, kuna mambo kidogo yaliingiliana ya kifamilia. Kwa hiyo kama kijana wangu ambaye tumefanya kazi mara nyingi, naomba unipe siku mbili. Siku mbili tu kijana wangu, milioni yako moja nitakuletea kijana wangu. Hatujai kugombana mimi na yeye.
Oya.
Ndio.
Oya.
Ndio.
Unajua unazingua sana.
Halo? Unasema kweli? Nakuja sasa hivi hapo. Queenie! Queenie!
Abe. Shughuli yangu vipi dadangu ukweli? Mbona unaona kama una furaha? Nini?
Kwanza sikia cha kwanza. Shika hii buku kanunue mboga.
Hebu sije kaa mbovu bwana, sikuamini.
Kwa mimi nikupela mbovu shaanza.
Haya bwana, wewe furahia, sije kakuharibia furaha yako.
Sawa, nenda.
Mambo.
Poa.
Hebu samahani kidogo dadangu.
Vijana wangu umeona wale? Wale pale umeona?
Ndio.
Wanataka hela. Alafu leo hii unanipanga siku mbili. Oya ziwe za ukweli mwanangu. Sisi tumeelewana? Mwanangu ananisumbua kishenzi sasa.
Sema nini?
Hebu fanya kweli.
Sema nini wewe wapange, waelekeze kwamba baada ya siku mbili tu milioni moja yenu mtahakikishia mambo yangu fulani ya kifamilia hayakukaa sawa. Umesikia kijana wangu, tushafanya kazi nyingi kijana, siwezi kuwadhulumu milioni moja kijana.
Oya sikia.
Ndio.
Umeingia kwenye domo la mamba. Tutakutafuna ukileta ujinga. Sisi tumeelewana eh? Pita hivi. Siku ngapi umesema?
Siku mbili tu, yani siku mbili tu.
Sasa wewe jichanganye.
Kila kitu kimekaa sawa.
Sisi tumeelewana?
Tumeelewana.
Jichanganye uone sasa. Sisi tutakufanya hamna babu ukizingua hizo siku mbili hujaleta hela hapa. Ala shenzi. Oya vipi? Oya washikaji. Kama mlivyo ona wenyewe mmesikia. Jamaa analeta hela ndani ya siku mbili. Kwa hiyo tuwe wapole kidogo, tumvumilie. Tumvumilie ndani ya siku mbili analeta hiyo hela. Sisi tumeelewana?
Poa mchizi boti. Yaani mniga kaja kirahisi rahisi tu afu nawe unamchukulia poa. Ngonjera tu anaimba pale sisi tunamwangalia. Oya nimemwacha kwa sababu nakuheshimu kiongozi. Sijui unanielewa.
Oya, unazingua ujue mwanangu. Unazingua wanangu, sio poa yani.
Ah, dadangu kwani unaishi wapi?
Naishi mtaa huu tu.
Mtaa wapi?
Mtaa huu tuliokutana huu.
Au sio?
Hapa tumekutana njiani lakini naishi mitaa hii.
Naweza nikapajua ndugu yangu.
Utapajua kwanza kivipi yani upajue kwetu? Yani kivipi sijaelewa.
Yaani dadangu, unajua hebu nisikilize kidogo.
Ehe.
Samahani lakini. Unajua dadangu mimi nakupenda sana. Na sitoshi yani ulipopita.
Kwa kweli yani umerusha roho yangu sana. Kiukweli yani nimekupenda.
Umenipenda? Kwanza umenipenda kivipi? Yani unajua sikuelewi. Eh?
Kwa kweli yani kwanza yani ulivyo yani ndio jinsi yako ambayo nimeitamani sana. Na wewe nimekuona kwamba ni mwanamke mzuri wa kuishi na mimi. Sawa? Naomba unikubalie hili.
Hivi wewe kaka, yani uko sawa sawa kiakili? Eh? Tumekutana leo. Hunijui, sikujui. Unaniambia habari za kunipenda. Unajua kupenda wewe? Eh? Sio kila mtu unayemjua, yani sio kila mtu unayemuona unaweza ukampenda. Sijui unanielewa. Alafu acha ukadiria watu bro. Sijui unanielewa eh? Nadhani umenielewa.
Samahani dada yangu. Najua kwamba nimekusimamisha hapa muda mrefu sana. Naomba unisamehe. Nimekuchelewesha, ni kazi zako ulitaka uende ukafanye, ila nimekusimamisha hapa. Kwa hiyo sasa naomba hata namba yako dada yangu ili niweze kuwasiliana na wewe.
Ya nini?
Na kazi nao dada yangu, unajua wewe hapo ni mtoto mzuri. Na alafu sitoshi, ukinipa namba yako utafurahi mwenyewe. Sawa dada yangu? Naomba nikubalie hili basi.
Namba yangu na uwezo wa kukupa, lakini sijakwambia nataka furaha kutoka kwako. Sijui unanielewa.
Haina noma, lakini nitakapokuwa naomba simu yako.
Yaani mke wangu tangu nilivyokuoa mama watoto wangu. Haya, yani leo umeongea kitu kimoja cha umuhimu sana, tena sana. Sasa bila kupoteza muda mama watoto wangu. Hata hivyo umenikumbusha kitu kimoja hivi, najua nahitaji kusafiri. Kuna jamaa wangu huko Maskati huko. Wamenipigia simu kwa ajili ya biashara zetu zilizokuwa tunazifanya. Kwa hiyo suni, Mungu akijalia uzima, kama si kesho au kesho kutwa nitaenda kazini na nakuahidi mama watoto wangu, kwa sababu wewe ndio ua langu la maisha. Nikirudi tu, yani swala lako ni la kwanza. Yani lazima nihakikishe mke wangu ulichokiomba na kutimizia. Yani biashara lazima nikutafutie ufanye. Maana katika siku uliongea pointi mke wangu leo, yani hadi umenikosha, umefanya najisikia raha moyoni mwangu.
Umesema unasafiri mume wangu?
Yeah, ndio nahitaji kusafiri.
Mbona ghafla sana?
Unajua mke wangu, sisi wanaume tulivyo. Kwanza hata jamaa mwenyewe kanipigia simu na kunishtukiza. Unajua asubuhi wakati natoka ndio jamaa kanipigia simu. Hata hivyo tunajua sisi wanaume hatutaki damu kulemaa. Unapotokea kazi muda wote unakuwa kikazi. Alafu ukiangalia unajua maisha yetu bado hayajatengemaa. Alafu nini dili la hela. Ndio maana unaona kama ni safari ya kushtukiza mke wangu. So niamini kama tunavyoaminiana nikafanye kazi. Mungu akijalia tukirudi salama. Ah, mke wangu, ile wazo lako la biashara linatimia kabisa.
Sawa mume wangu. Nakuombea tu kwa Mungu. Ninachokuomba basi.
Ndio.
Mimi nakuruhusu. Nenda ukatafute hela. Jua kabisa unakoenda nyuma umeacha familia mume wangu. Kumbuka kwamba nyumbani kuna mtoto anakutegemea.
Sawa sawa mke wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Sasa mke wangu, mimi ndo naenda.
Ndio.
Mungu awasimamie hapa nyumbani, uwalinde vizuri wanangu.
Ndio.
Nikirudi basi tutakuwa pamoja mke wangu.
Sawa, mimi ninakutakia safari njema huko uendapo. Sema utukumbuke tu hapa nyumbani.
Ndio.
Sawa.
Haya mke wangu,
Bye.
bye mke wangu.
Oya, yule aliyotupa kazi inasemekana katoroka, haipo katika mji huu. Kwa tunafanyaje mpaka hapo?
Ya watu tulikwambia kuna tugia mdiri ambazo hazina hata faida rafiki yangu. Sasa angalia jamaa akatoroka, tutapataje hela zetu?
Yaani kwa hilo mimi siwezi nikanyamaza mwanangu. Wewe unatupaje dili ambalo halina uhakika? Kwa jambo kama hili mwanangu siwezi nikanyamaza mimi. Yaani unatupanga tu, tunakaa tu hapa. Afu unakuja unaimba ngonjera zako kwamba jamaa kaondoka. Eh? Dili halina uhakika. Usitupage mwanangu. Hizo dharau. Sasa angalia tumekaa hapa hatuna hata moshi wa kuvuta. Mpaka leo hii tunamtegemea wewe mshikaji. Kama vipi sisi tusambae hapa? Wewe unamuelewa huyu mshikaji anachozungumza hapa?
Oya, hebu naomba mnisikilize kwa umakini. Hapa tusilumbane wala tusigombane. Tumeshapiga dili nyingi kwake yeye na akatupa mkwanja wetu. Yaani hii ndio kwa mara ya kwanza anazingua, hatupi hela yetu. Na kama hivyo nasikia akatoroka. Yaani hapa ni kwamba tunatakiwa tufikirie, tumize vichwa kwamba tunafanyaje. Lakini sio habari ya kulumbana lumbana hapa. Tukilumbana hapa tutapata hela? Na wauliza. Eh? Hapa tuulizane hapa kwamba tunafanyaje, lakini sio habari ya kugombana hapa. Kugombana hakuna faida la hiyo.
Oya, nimepata idea mwanangu. Kwani mshikaji hana familia mwanangu?
Familia anayo.
Ah, sasa tunafanyaje mwanangu tunakosa hela zetu kizembe rafiki yangu?
Mr. Chiba, umetoa ushauri mzuri sana. Sasa basi, mimi nataka niwape location. Anakaa Chogwali, mtaa wa Mtongani, nyumba namba 15. Sasa basi, ninachoagiza, mkikuta familia yake, naomba muiteke, mniletee hapa chapu kwa fasta. Hiyo kazi inatakiwa ifanyike ndani ya dakika 10 tu tumemaliza mchezo. Sawa sawa?
Sawa.
Tumeelewana mpaka hapo?
Sawa mkuu. Hiyo haina shida.